Kukufungua na kukuweka huru, na atakapokufungua hapa, maana yake hata familia yako inaenda kufunguliwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, ninasema asante kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye Bwana Yesu, tazama kwa siku njema hii ya leo ameweza kuchukua hatua ya kufika mahali hapa kwa mimi mtumishi wako, kufuatana na mambo yote ambayo ameyapitia Bwana. Lakini japo na misukosuko ameipitia, lakini ameona msaada mkubwa ni wewe Jehova, katika jina la Yesu. Nami sasa ninakwenda kuharibu kila roho zozote za majini, roho za kichawi, roho za kiganga, ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe shetani wa kiganga, wewe shetani wa uchawi unayeshikilia familia ya kijana huyu, kwa jina la Yesu toka! Una mamlaka, una kibali. Kwa jina la Yesu ninaharibu roho zote zinazowatesa katika ukoo wao. Wewe shetani una kibali, toka kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru, ninajua kwa maombi haya Bwana hautamwacha mtoto wako huyu wala hutampungukia katika jina la Yesu. Nami ninamkabidhi katika mikono yako mitakatifu. Mungu, ninaomba mlinde, ninaomba mtetee, mtetee yeye na familia yake. Ninaikomboa yote katika jina la Yesu. Mungu ulio hai, ninashukuru hata kwa wakati huu, ninajua maisha yake ya kijana huyu sasa yanakwenda kuwa salama, maisha hata ya ndugu zake yatakuwa salama katika jina la Yesu. Kwa uamuzi aliotenda Bwana, naomba msaidie, Bwana naomba mtie nguvu katika jina la Yesu. Amen.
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 Bibi, bibi, nini?
Hata mimi sijui.
Bibi, nisaidie.
Nikusaidia nini? Mimi mambo yako yapo kwenye matatizo. Mimi sitakusaidia. Utanipotezea maisha yangu. Unataka kuniua. Sitaki, sikusaidii chochote sasa.
Tafadhali bibi, niko chini ya miguu yako.
Mimi sitakuja kukusaidia. Toka! Toka! Nimeshakwambia ondoka. Toka! Toka! Toka, unataka kunipotezea maisha yangu. Toka, toka, toka.
Bariki sana kwa hatua nzuri uliyoichukua. Mungu lazima atafanya jambo. Sasa labda niseme tu kwamba niweze kukualika siku ya Jumapili uweze kufika kanisani, na ukifika kanisani Mungu atafanya mambo makubwa sana.
Nashukuru sana na nasema Mungu akuzidishie, akupe ukaendelee kutufundisha.
Amina. Mungu atubariki wote. Amina, amina. Amina.
Na mimi nitakuwa ni mmoja wapo kati ya watumishi nitafika kanisani.
Amina. Amina, karibu sana. Basi leo ni siku nzuri, ni siku yetu ya ibada ambayo imempendeza Bwana kuwepo sisi nyumbani mwake. Lakini siku ya leo ni siku ambayo hata ukitembea sehemu zote kwa makanisa yote ya Kipentekoste popote pale, tuweke sauti ndogo sana, sehemu yoyote ile, siku ya Jumatano inakuwa ni siku ya ibada na siku ya Ijumaa inakuwa ni siku ya ibada, lakini pia ni siku ya Jumapili pia ni siku ya ibada.
Chuki hana mama wala chuki hana baba, mlevi kama mlevi ameokota. Unaye mdharau leo ndo mwenye upendo. Ushauri wa mashoga zako umekupelekea uitoe mimba yako bila kujali maumivu ya tumbo lako.
Sasa leo kuwepo nyumbani mwa Bwana haujafanya makosa. Inawezekana pia ni mpango wa Mungu wa kukufanya wewe leo uweze kuingia hapa nyumbani mwa Mungu.
Mganga wako ndiye anayemtesa mtoto wako.
Kwa hiyo inawezekana ulikuwa na majukumu mengi ya kufanya lakini imeshindikana, lakini ukaamua kuahirisha. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu mwenyewe alipanga mwaka na mwezi na wiki na saa hadi ya sasa hivi wewe uwepo mahali hapa kwenye ardhi hii. Kwa hiyo kivinginevyo unaweza kuona kwamba mimi leo nimeingia ingia au kwa nini nimekuja muda kwenye ibada? Umekuja kwenye ibada muda huu Mungu alishaupangia. Kwanza alikupangia mwaka, alafu akakupangia pia mwezi, akakupangia na wiki, akakupangia na siku hadi ya leo ya Jumatano. Na mpaka tarehe ya leo Mungu alikuwa ameshaandika kwenye dayari yake. Kwa hiyo hata wewe kuwepo hapa ina maana tayari umetimiza lile Mungu ambalo alipanga kwako. Lakini inawezekana wewe mwenyewe kwa akili usielewe, ukaona kwamba ni jambo geni kidogo kwako kuwepo nyumbani mwa Bwana. Lakini nyumbani mwa Bwana inatupasa sisi watu ambao tunamtumikia Mungu siku zote lazima tuwe nyumbani mwa Bwana. Haijalishi Jumatano wala Ijumaa, siku zote. Na nyumbani mwa Bwana, kwa sababu sisi ni hekalu la Bwana, ina maana muda wote wewe ndani wewe ni mtu wa ibada.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninavyoendelea kuongea sasa hivi, ndani yangu ninakuta kwamba kuna kitu ambacho kipo ndani yangu, ninaona katika ulimwengu wa roho kwamba pia kuna mtu yuko mahali hapa, yuko mahali hapa ambaye anapitia hiyo changamoto, na inawezekana ndani ya familia yake imekuwa ana kikwazo. Sasa kwa wakati kama huu, kwa sababu ninaona ndani ya roho, ninaelewa kinachoendelea wakati huu hapa tulipo. Ninaamini kabisa Mungu anavyozungumza hasemi uongo.
Anasema akimaanisha kwamba tayari ameshagundua kuna tatizo. Sasa kwa wakati huu ninapoendelea kuongea hapa, kama kuna mtu ana changamoto yoyote kwenye familia yake, basi anaweza akatoka akaja hapa mbele ili kwamba tuweze kuomba naye juu ya changamoto yake. Kama kuna mtu yuko mahali hapa ana changamoto juu ya familia yake, kwenye ukoo wake, anaweza akaja hapa mbele, afike hapa mbele, mimi nitakwenda kuomba kwa ajili ya familia yake au yeye maisha yake. Lakini najua yuko mtu mwenye changamoto hapa, sio bure. Yuko hapa mwenye changamoto. Kwa hiyo naomba kama upo njoo hapa mbele. Roho wa Bwana ananiambia, anasema yuko mtu mwenye shida, yuko mtu mwenye mateso mahali hapa. Sasa na Mungu anaenda kumzilishia, Mungu anaenda kumfungua, anaenda kumweka huru wakati huu. Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Karibu sana. Kuna changamoto Mungu ananiambia iko ndani yako. Mungu ananiambia kuna jambo ambalo unapitia kwenye familia yako. Ananiambia kuna mambo ambayo kila wakati yanakuumiza kichwa, yani yanakuumiza moyo. Kila wakati umekuwa ni mtu wa kuwazia hilo jambo moja kubwa. Hilo jambo gumu ndio limekuwa likikusumbua katika maisha yako. Limekuwa ni jambo kubwa sana ambalo unaliwaza asubuhi na mchana na jioni. Mungu ananiambia. Sasa leo Mungu anaenda kukufungua, anaenda kukuweka huru. Mungu leo anaenda kurejesha amani ndani ya moyo wako, kwamba kila kitu kilichopotea kinaenda kurejea. Lakini ndani yake pia ninaona huyu bado ana watu wake nyuma, wengine bado anao wako nyuma yake. Yaani sio yeye peke yake, lakini katika ana kama ukoo au uzazi ambao ukoo umeambatana na familia hii. Kwa hiyo sio yeye peke yake. Kwa hiyo inaelekea yeye amekuja, lakini kuna bado walio nyuma yake. Bado ninaona kuna mnyororo pia unaendelea juu ya matatizo ambayo alionayo. Sasa kama kuna wengine wako miongoni wa huyu wanamfahamu, pia wanaweza kuja hapa mbele ili tuweze kuwaombea, Mungu aweze kuwafungua. Mungu aweze kumfungua na kumweka huru. Lakini pia Mungu ananieleza, japo ninavyoendelea kutembea na kuweza kuangalia mambo yanayoendelea, kwamba inaona kwamba kuna shida ipo juu ya familia, kuna mtoto ambaye pia amepotea. Sasa Mungu ananiambia kwamba kupitia jioni ya leo hii ambayo tuko hapa Jumapili hii ambayo ya leo ya ibada, kwamba Mungu anakwenda kumfungua, kwamba yule mtoto aliyopotea anakwenda kurejeshwa wakati huu tutakwenda kumwita. Kwa hiyo sasa tunaenda pale kumwabudu Mungu. Tunamwabudu Mungu wetu hapa, na baadaye tunaingia kwenye maombi. Na ndani ya maombi hayo Mungu ataenda kumleta. Tunaenda kuvunja zile roho kule zilizomshikilia yule mama kule. Kuna mama anaambia yupo sehemu anahangaika kwenye nguvu za kichawi, na huyo mtoto yupo. Kuna mtu yote ambaye amepotea kwenu? Ni nani?
Ni mwanangu,
Ni mtoto wako. Mtoto wako wangapi?
ni mwanangu wa pekee.
Mwanako wa pekee. Ametoroka na kwa njia gani?
Mazingira ya kutatanisha,
Mama yake yuko wapi?
sijui alipo.
Kwa hiyo mtoto alikuwa anaishi na wewe. Kwa hiyo baadaye mtoto ametoweka.
Ndiyo.
Kwa hiyo alikoelekea hukujui. Sasa Mungu anasema yule mtoto yupo, yuko sehemu anashughulikiwa. Tena hata sasa hivi ninapozungumza yule mtoto anaendelea kufanyiwa mambo ambayo sio mazuri. Lakini ipo msaada kutoka kwa Bwana, ambapo sasa hivi tutaenda kumuita Bwana na Mungu anaenda kufanya jambo juu yake. Juu ya kanisa zima tutaenda kumuita. Hapa wote tutasimama. Je, una ndugu ambao umekuja nao? Wako mahali hapa? Nani na nani?
Dada na kaka.
Dadako yuko wapi? Huyu ni dada yako. Na huyu
Kaka.
dada, unaelewa tatizo la huyu kaka yako? Unaelewa kwamba unaweza kutusemea kuna sababu gani mpaka mtoto amepotea?
Ndio.
Au ametokea tu imepotea kwa utatanishi?
Kiukweli mchungaji, ni yani amepotea tu katika mazingira ya kutatanisha, mazingira ya ajabu
Ya kutatanisha, ya kiajabu. Alikuwa anacheza au ilikuwaje?
Sijui.
Ghafla tu akawa ametoweka. Kaka mtu, una taarifa ya huyu mdogo, ndugu yako juu ya mtoto?
Ndio, taarifa ninayo.
Ndiyo. Unaweza ukatusimulia kwamba mtoto amepoteaje? Maana nataka niwahakikishie kwamba Mungu ambaye tunamwabudu mahali hapa, Mungu wetu anaweza. Kwa hiyo wala usikate tamaa. Yeye tumesoma hapa katika Yeremia 33 mstari wa 3 kwamba hakuna jambo linaloshindikana kwake. Pia anasema ukimwita Na yeye anaitikia, atakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa hiyo sasa Mungu anaweza kwenda kudhihirisha leo hii katika Jumapili ya leo. Sasa wewe kama ni ndugu au ni kaka ya huyu ndugu, kwamba utuelezee kwamba je, wewe peke yako kwanza unaamini kwamba Mungu unaenda kumtumikia mahali hapa anaweza kumrudisha huyo mtoto?
Naamini.
Dada, unaelewa kwamba tuna Mungu tunayemtumikia hapa anaweza kumrudisha mtoto?
Naamini.
Naamini.
Unaamini? Kaka, uko tayari kwamba mtoto wako arudi? Na mtoto akirudi, uko tayari kukata maisha na kufuata maisha ya Bwana Yesu mahali hapa?
Ndio.
Uko tayari?
Ndio.
Sasa hakuna jambo linaloshindikana kwa Bwana. Basi kwa wakati huu sasa, wacha nikarejeshe nguvu za Bwana, nikamwite Bwana mahali hapa akaweze kutenda mambo makubwa ya kushangaza, akalete historia kubwa katika maisha yako, na vile vile kwamba tutakwenda kurudisha kile kilichopotea kwenye ukoo wenu, chochote, haijalishi kama ni huyo mwanaye tu, hata ndugu zako wengine waliopotea kwa kukutatanisha, hata kama kuna jambo lolote lilikuwa limetokea huko nyuma la kutatanisha, leo Mungu atafuta yale ya mwanzo yote ya kutatanisha. Lakini pia hata kama kuna familia wengine walipotea, leo Mungu atawarejesha, na lazima hata wewe mtoto wako leo kwa uwepo wa Bwana atarudi tena mahali hapa. Sema amina.
Amina.
Sasa ninaomba tuingie kwenye nyumba ya kuabudu. Simameni kanisa nzima, tunyoshe mkono mbele ya madhabahu hii ili Bwana aweze kurejesha nguvu na uweza. Na wote tutakwenda kuimba, tutalipandisha, maana inaenda kuleta malaika mahali hapa, anakwenda kufungua mahali hapa, anaenda kuweka nguvu mahali hapa. Nyosha mkono wako mbele tukamwite Bwana. Na leo ijulikane kwamba Bwana uko mahali hapa. Wewe ni Jehova Shama, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayestahili mahali hapa. Bwana ukaonekane mahali hapa, uweza wako, nguvu zako zikaonekane mahali hapa, na ukajulikane Bwana wa majeshi uko mahali hapa. Mungu mwenye nguvu, Jehova Shama, Jehova Jire, endelea kuonekana ndani ya familia hii. Wamepitia mateso makali sana, imewezekana wamehuzunika sana kwenye maisha yao, ilifikia tu wamekata tamaa ya kwamba Bwana upo tena, lakini Bwana, watoto hawa wamekuona wewe Mungu upo mahali hapa, wanajua wewe Mungu unatosha, wanajua wewe Mungu unaweza, ndio maana hata makatu wako mahali hapa. Nami Bwana ninaenda kukuita mahali hapa, ninaenda kukuita mahali hapa, ninaenda kukuita juu ya mtoto yule Chuki, popote alipo. Ninaona jina lake linasoma, mtoto anaitwa Chuki, jina lake linasoma kwamba yule mtoto anaitwa Chuki. Na jioni mchana wa leo katika Jumapili hii tunakwenda kumrejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakwenda kuita sasa, ninatuma nguvu, nguvu za Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Chuki njoo, chuki njoo, chuki njoo kwa jina la Yesu. Chuki njoo popote ulipo, kama umekamatwa na falme za giza, kama umekamatwa na falme za kichawi, ninakurejesha. Chuki njoo popote ulipo kwa jina la Yesu. Bwana anakurejesha, Bwana anakurejesha, Bwana anakurejesha, Bwana anakurejesha, Bwana anakurejesha. Jumapili ya leo Bwana anatuma moto wa Mungu, moto wa Mungu, moto wa Mungu. Rejea kanisani kwa jina la Yesu. Chuki njoo, rejea kanisani popote ulipo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninamrejesha popote alipo, kama ni kaskazini, kama ni kusini, kama ni magharibi, mahali yake, ninamrejesha, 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 ninamrejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu namrejesha. Oh, oh, naona Bwana ametenda, Bwana ametenda, Bwana ametenda, Bwana ametenda. Oh, ashukuriwe, ashukuriwe Bwana wa majeshi. Mtoto amerejea tena, mtoto amerejea tena, mtoto amerejea tena, mtoto amerejea tena, mtoto amerejea tena. Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sasa ninamrejesha tena madhabahuni. Hebu mleteni hapa madhabahuni. Bwana ametenda kwa mambo makubwa. Bwana ametenda, amemrejesha tena, amemrejesha tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana mtenda miujiza, tunakushukuru wewe, tunasema asante. Oh, tunasema asante. Rejesha tena hapa madhabahuni, rejesha tena madhabahuni, leta tena madhabahuni, leta tena madhabahuni kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mtoto njoo mahali hapa, mtoto njoo mahali hapa, mtoto njoo mahali hapa. Jina lako unaitwa nani? Au unakujua? Au wapi? Mwana huyu nani? Nani? Baba Yesu, tunakushukuru Mungu.
Nimwite kwanza mzazi wake amwangalie mtoto wake vizuri, alafu pia tumuulize, je, ndani ya moyo wake anajisikia vipi juu ya maombi haya tuliyofanya kanisani hapa, ambayo nimemwita Bwana mahali hapa na Mungu ameenda kutenda, kwamba yeye anajisikiaje. Mzazi wa huyu mtoto yuko wapi? Naomba karibu hapa mbele. Na hata sasa mtoto huyu amerejea kwa baba yake, hata sasa mtoto huyu amerejea kwa shangazi yake, lakini hata mtoto huyu sasa amerejea kwa baba yake mkubwa. Oh, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi makubwa. Hata wakati huu tena, wacha nimwite baba yake tena mkubwa aweze kuangalia mtoto kama ni yeye au siye, maana sisi hatujaletewa mtoto, tumemtuma malaika wa Bwana na wamemleta mahali hapa. Hebu mkaribishe kumwangalia huyu mtoto ni mwenyewe au sio. Hiyo ni amani ya furaha ya Bwana ambayo wameweza kuonyesha Mungu alivyoweza kujibu ndani ya madhabahu hii ambayo tuko mahali hapa tunamwabudu Mungu. Mungu ameweza kuleta mtoto huyu ambaye alikuwa amepotea, lakini mtoto huyu ameweza kuwekwa kule, lakini malaika walipokwenda wameenda kumchukua na kumrejesha tena mahali hapa. Baba kubwa, unasemaje juu ya huyu mtoto? Ni yeye mwenyewe au sio?
Yesu anaweza.
Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Shangilie tena Bwana Yesu juu ya utendaji mkubwa aliofanya mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo linaloshindikana mbele za Bwana. Ukimwita Bwana, Bwana yuko tayari kukusaidia. Haipaswi kukata tamaa. Yeye yupo kwa ajili yako. Amesema kwamba niite na mimi nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Kwa hiyo wewe inatakiwa kila wakati katika maisha yako mtangulize Bwana. Amini kwamba Bwana yeye anaweza juu ya maisha yako, kwamba haitakiwi ukate tamaa, haitakiwi kwamba uvunjike moyo, haitakiwi kwamba uone kwamba wewe hufai tena au wewe ni mtu wa kuonewa tu. Hapana, wewe suluhisho lako na jambo lako mkabidhi Jehova Shama, Mungu wa mbinguni aliye hai, na yeye atakwenda kutenda na atakujibu pasipo kuzimia moyo. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Basi niseme Mungu abariki. Ngoja kwa wakati huu, sijui kama kungekuwa na mziki tungeimba tunashangilia kwa pamoja pamoja vizuri, huku wanaselebuka na mtoto huyu, maana madhabahu imeenda kutenda mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi kwa wakati huu kipindi tunaendelea huko, mimi naendelea kuwakabidhi, namkabidhi baba yake mzazi na baba kubwa na baba na mama na shangazi yake hapa, ili kwamba wote naomba muweke mkono kwa huyu mtoto, alafu mimi naachilia nguvu za Bwana zikaweke ulinzi juu yenu. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru juu kwa ajili ya ukombozi huu ambao Mungu umefanya ndani ya mtoto huyu Chuki ambaye alikuwa hayupo katika familia hii, lakini Bwana umeenda kutenda, lakini Bwana umekwenda kuonekana hata mchana wa leo wa Jumapili ya leo umeweza kwenda kutenda mambo makubwa. Tunakushukuru Bwana, asante kwa uwepo wako, asante kwa neema yako. Mungu endelea kuonekana katika jina la Yesu. Amen. Hey, Bwana Yesu. Haleluya.
Mke wangu, umechukua maamuzi magumu. Mimi nilikuwa nimesha kusamehe. Tuishi pamoja, tumlee mtoto wetu apate malezi mema ya baba na mama. Lakini mke wangu, umeamua kutuacha tuishi wenyewe na mtoto mdogo huyu. Kwa kweli umemkosea mtoto, umenikosea na mimi pia mke wangu. Ataishi vipi mtoto huyu? Ingali mimi unajua maisha yangu yalivyo, maisha ya kuhangaika kutafuta pesa, sikuajiliwa mimi. Mtoto atakaa vipi nyumbani pale? Nilikuwa nimeshabadilika mimi. Mimi ni mtu mpya, nimeacha pombe ili tumlee mtoto wetu. Sawa Chuki mwanangu, usijali, mimi niko bega kwa bega na wewe mwanangu.
Dada, tusaidiane kumlea Chuki.
Sawa, nitamlea. Kila nafsi itaonja umauti. Nenda wifi yangu kapumzike, na sisi tuliobaki tunakuombea.
Mama, mama, mbona umeniacha mama? Mbona umeniacha mama? Nitabaki na nani? Nitabaki na nani mama? Umeniacha na baba. Ni wewe ndo mama, ila nakuombea kwa Mungu mama, upumzike salama. Nakupenda mamangu, nakupenda sana mama. Mwana nikaja tuishi wote. Nenda salama mama, Mungu akutangulie. Amen.
Huko ulipo mke wangu, upumzike kwa amani. Umemwacha mtoto bado mdogo, ingali hajapata malezi bora ya baba na mama. Sawa Chuki mwanangu, twende nyumbani.
Yes, wanaitwa Jackson Makarios Mbonde, ni director wa series ya Mtoto wa Kuokotwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, leo tunamaliza sini yetu ya mwisho tukiwa maeneo fulani hivi wanaita Kariakoo. Tumemaliza stori yetu kupitia mchungaji wetu hapa na mama mchungaji. Tunasema asante sana, tunasema asante kwa Mungu pia. Lakini kikubwa furaha ambayo ninayo leo, nipo na washiriki karibia wote wa Mtoto wa Kuokotwa. Nilianza kwa imani na ninamaliza kwa imani. Na namwambia Mungu asante, na ninasema Mungu anitangulie kwa kila jambo ambalo nalifanya kupitia Kapongo Media. Sisi ni watu wapi ambao tunaishi kwa sasa? Nasema hivi, mwisho wa story hii hapa ndio mwanzo wa story nyingine. Baba mchungaji, nasema asante sana.
Amina, Mungu akubariki.
Na mama mchungaji, asante sana.
Nakutakia kazi njema.
Leo isiwe mwanzo kwangu, iwe na kwa wengine wanaohitaji huduma kama hii.
Amina. Amina.
Naamini Mungu anaongoza, anasimamia kwa kila jambo.
Amina, amina.
Nasema asante sana watu wapya.
Tunaishi. Amina.
Ushauri wa mashoga zako umekupelekea uitoe mimba yako bila kujali maumivu ya tumbo lako. Mganga wako ndiye anayemtesa mtoto wako. Maneno maneno yamefanya ubebe zambi. Mtoto wa kuokotwa hawezi kukosa baba. Mtoto wa kuokotwa lazima awe na baba. Huyo mtoto wa kuokotwa hawezi kukosa mama. Mtoto wa kuokotwa lazima awe na mama. Hakuna mtu lodondosha watoto. Umesahau kipindi tumbo lilivyokuwa la moto.